Vibali vya uvunaji misitu usiozingatia taratibu pamoja na ongezeko la idadi ya watu katika kando ya hifadhi ya misitu kanda ya mashariki ni baadhi ya mambo yanayoweza kusababisha kutoweka kwa rasilimali hiyo. Meneja misitu kanda ya mashariki Bakari Mohamed amesema shughuli za kibinadamu pamoja na tabia ya baadhi ya watendaji wasio waadilifu zinaweza kusababisha kutoweka kwa misitu, hivyo kusababisha maafa ikiwemo jangwa. Taarifa ya Dorini Mlai inasomwa hapa studio.
Shughuli za kibinadamu katika misitu ikiwemo uvunaji wa mbao na mkaa ni sehemu ya mambo ambayo iwapo hayatadhibitiwa yanaweza kusababisha kutoweka kwa rasilimali misitu hapa nchini. Uvunaji huo wa misitu na shughuli nyingine za kibinadamu zikazungumziwa na meneja wakala wa misitu kanda ya Mashariki Bakari Mohamed, ambaye anatahadharisha juu ya uwezekano wa kutokea kwa jangwa endapo hatua za dharura hazitachukuliwa kudhibiti hali hiyo.
Idadi ya watu inakuwa ni kubwa, inaongezeka katika mikoa yetu hii. Ninazungumzia katika eneo ambalo ninalisimamia la kanda. Alafu mahitaji ya rasilimali hizi yanaongezeka siku hadi siku. Wanasema kuna gap kati ya hali halisi ya misitu iliyopo, rasilimali, na matumizi yetu.
Upande wake meneja wa misitu kutoka wilaya ya Temeke Ruben Magandi akawataka wafanya biashara wa mazao ya misitu kuzingatia taratibu zilizowekwa.
Kila mfanyabiashara wa mazao ya misitu apate hati ya usajili, yaani asajiliwe halali kufanya biashara ya mazao ya misitu.
Lakini je, wafanya biashara wa mbao wanasemaje kuhusu taratibu za uvunaji wa misitu?
Taratibu tunazotumia ni taratibu za kawaida tu ambazo wakati wa kuvuna, japo kwamba mimi sio mvunaji, lakini wakati wa kununua mbao kwa wale wavunaji tunasafirisha kwa kutumia nyaraka za serikali ambazo za misitu.
Lakini katika usafirishaji huwa kuna utaratibu wa kisheria huwa tunautumia. Kwanza lazima uwe na dokumenti husika ambayo ni leseni inayokufanya wewe uweze kukata miti na kuandaa mkaa. Ukishamaliza kwa kutumia ile leseni, unarudi kwa DFO, maafisa misitu hao. Ukisharudi pale unatengenezewa TP kwa ajili ya kusafirisha mzigo kuleta kwenye store kwa ajili ya kuuza.
Wakala wa misitu kanda ya Mashariki inafanya kazi katika mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.